Zaidi ya washiriki 1200 wameshajiandikisha. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii niwahamasishe wanamtwara, niwahamasishe Watanzania wote, nafasi zibaki chache. Na kama mlivyoona kwenye mitandao yetu ya kijamii na sehemu mbalimbali, zile kilomita 5 tayari zishakuwa sold out, yani zimeshaisha, na sasa hivi tupokee kilomita 5 tena. Kwa hiyo zilizobaki ni kilomita 10 pamoja na kilomita 21. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa, niwapende kuhamasisha wale wote ambao wana nia kushiriki Korosho Marathon wawe sehemu ya historia, kwa sababu jambo kubwa naenda kutokea Mtwara, lakini sio Korosho Marathon pekee yake ambayo inaenda kuandika historia, lakini pia wanamtwara kwa ujumla.
Kuu la Korosho Marathon kwanza ni kufanya kazi ya hisani ambapo tunatarajia kuchangia vikundi vya ubanguaji ambavyo vinabangua kiasi kubwa cha korosho ambazo sisi tunazitumia hapa nchini. Lakini pamoja na hayo ni kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika mikoa yetu ya Kusini sambamba na fursa zilizopo katika uwekezaji katika zao la korosho.
Tukio hili la Korosho Marathon ni la kipekee katika historia kwa maana ya kwamba ndio marathon ya kwanza kufanyika katika mkoa wa Mtwara. Na zaidi kuwa ni marathon ya kwanza kufanyika katika Mtwara, lakini marathon hii ndio ambayo itakuwa na washindi wengi zaidi na tumeweka zawadi ambazo ni kubwa ukilinganisha na marathon zingine zote.
Lakini kwenye upande wa zawadi, especially kwa wale ambao watamaliza mbio, ukiachana na ile package za zawadi, zawadi ambazo kila mshiriki atazipata baada ya kumaliza mbio, of course tunatarajia kila mshiriki atapata medali.
Kubwa zaidi, tuna matarajio makubwa sana siku ya tarehe 30 kuwa na wasanii wakubwa ambao tumewaandaa kwa ajili ya kunogesha Korosho Marathon, ambapo tunatarajia kuwa na Barnaba Classic pamoja na MC Kinanta ambao hao pia watakuwepo pale uwanjani katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa ajili ya kuongeza tija kiburudani na kuongeza hamasa.